Faida za kula bamia kiafya. Bamia ni tunda linalotumiwa kama mboga kwa jamii nyingi za Tanzania. Mara nyingi huchanganywa kwenye mboga mbalimbali kwa ajili ya kuongeza ladha ya mboga, pia hutumika zenyewe kama mboga pia. Inawezekana unakula bamia bila kujua zina faida gani mwilini kwako na zinasababisha nini mwilini kwako. Pia yawezekana ukawa na tatizo la kiafya ambalo linahitaji kula bamia ili kutatua tatizo hilo ulilonalo. Hivyo ni vizuri tukazijua faida za kula bamia. Kabla ya kuziangalia bamia zina faida gani mwilini, tuangalie kwanza bamia zina virutubisho gani ambavyo vinaingia mwilini kwako. Bamia ina wingi wa vitamini A, B, C, E na K. Vile vile bamia zina wingi wa madini chumvi ya calcium, chuma, magnesium, potassium pamoja na zinki. Zifuatazo ni faida za kula bamia. 1. Bamia zinasaidia kuimarisha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Kutokana na bamia kuwa na wingi wa nyuzi lishe, husaidia kuimarisha utendaji kazi wa mfumo wa chakula kwa kukifanya chakula kipite vizuri na kumeng'enywa vizuri ili kupunguza matatizo mbalimbali ya tumbo kama vile tumbo kujaa gesi pamoja na mgandamano wa chakula kwenye utumbo. Pia bamia zinaweza kuzuia kuharisha. 2. Kuimarisha uwezo wa kuona. Bamia ina wingi wa vitamini A. Vitamini A imekuwa msaada mkubwa sana kwa matatizo mbalimbali ya macho. Si tu vitamini A inayopatikana kwenye bamia, pia kuna virutubisho vingine ambavyo huondoa sumu mbalimbali mwilini, hasa zile ambazo zinaweza kusababisha kufa kwa seli za macho. Hivyo basi, matumizi ya bamia mara kwa mara inapunguza uwezekano wa kupata upofu. 3. Bamia ni msaada kwa afya ya ngozi. Mbali na kuwa msaada kwa macho, pia vitamini A kwenye bamia ina msaada kwa afya ya ngozi. Hivyo matumizi ya bamia kunaifanya ngozi kama ina jeraha kupona haraka na kupunguza chunusi na makovu mwilini. Vile vile huondoa makunyanzi kwenye ngozi. 4. Kuimarisha kinga ya mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kutokana na uwepo wa virutubisho mbalimbali ambavyo huondoa sumu mbalimbali mwilini pamoja na vitamini C kwenye bamia, imekuwa ni msaada katika kinga ya mwili. Hasa vitamini C, kazi yake kubwa kuchochea mwili kuzalisha seli nyeupe za damu kwa ajili ya kupambana na magonjwa mbalimbali. 5. Kushusha presha. Vitamini na madini ya chumvi yanayopatikana kwenye bamia hasa potassium husaidia kwa kiwango kikubwa kushusha presha mwilini kwa kuweka uwiano sawa kwa kiwango cha madini chumvi mwilini kwa kuweka uwiano na madini ya sodium. Pia potassium inasaidia kuimarisha mishipa ya damu kwa kupunguza presha ya damu na kuimarisha mfumo mzima wa usukumaji wa damu mwilini. Hizo ndo faida ambazo unaweza kuzipata kwa kula bamia. Pia tahadhari inatakiwa kuchukuliwa kwa watu wenye matatizo ya figo. Kama mtu anasumbuliwa na matatizo ya mawe kwenye figo au kwenye kibofu, haishauriwi kutumia bamia, kwani bamia zinaweza kuongeza ukubwa wa tatizo hilo. Asante kwa kuendelea kufuatilia channel yetu. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata video nyingine zaidi.